Moto huo uliozuka majira ya saa 11 jioni na kudumu hadi saa 11 alfajiri ya leo umeteketeza kabisa jengo la mabweni ya wanafunzi hao, huku wenyewe wakiwa wametoka kwa ajili ya matembezi, hali inayoonekana kama muujiza, kama anavyosimulia Padri Franco Solidera.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba mambo yametokea wakati na watoto tulikuwa tumetoka wote, wamebaki wakubwa wakubwa. Kwa hivi kwa kweli imetokea kitu cha ajabu kweli, miujiza. Na wawili wasichana walikuwa pale ndani ilipotokea moto, lakini wametoka kidogo kabla moto uanze, wamekwenda kumsalimia mwenzao.
Kufuatia hali hiyo, uongozi wa mkoa wa Iringa umefika kujionea uharibifu huo na kutoa misaada mbalimbali yakiwemo magodoro, mablanketi kwa ajili ya kusaidia maisha ya watoto wa kituo hicho ambao wameunguliwa na vifaa vyao ikiwemo madaftari pamoja na nguo zao.
Kipindi hiki Iringa ni baridi sana, ukawaacha hawa watoto wakakaa bila mablanketi, maana yake unataka waugue nimonia. Wakiugua nimonia, kazi ya kuwatibu na kuwaondoa kwenye nimonia ni gharama kubwa. Ni afadhali kununua hayo mablanketi ukawaletea wajihifadhi ili waendelee kubaki na afya.
Veronica Nziku anatoa shukrani kwa mkuu wa mkoa na msafara wake kwa niaba ya wenzake wa kituo hicho, ambapo serikali ya mkoa licha ya kukabidhi msaada huo imewaomba watu mbalimbali kujitolea kusaidia kituo hicho kwa lengo la kurejesha maisha ya watoto hao kama yalivyokuwa awali.
Na pia tunasema asante, msivunjike moyo kutusaidia. Nasema asante kwa hicho mlichotuletea. Sisi hatuna la kuambia na hatuna cha kuwapatia zaidi ya kusema asante. Mungu akawatie nguvu na akaongezee pale mlipopunguza. Asanteni.
Stay with me, don't leave me alone. I can't do without you, Jesus. I gave my heart the day I met you.
Ni baadhi ya mabaki haya ya vitu mbalimbali zikiwemo nguo ambazo zilikuwa zitumike na watoto hao kwenye sikukuu hizi zaidi, lakini sikukuu hii imeishia kuwa janga kutokana na jengo lao kuungua kwa moto na kuteketea kabisa. Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, mimi ni Silvanus Kigomba wa ITV.